Unatarajia kutoka kwa Mungu? Piga makofi kwa Bwana Yesu. Hongera sana. Kwa hiyo mbarikiwe sana wale ambao mmejipanga, wale ambao mmejiandaa, wale ambao mnamwamini Mungu kwamba Mungu atatenda na Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Na wangapi mmefurahia semina ambayo tumekuwa nayo? Tumekuwa na semina nzuri ya nguvu ya madhabahu. Nani amebarikiwa? Nione mkono wake. Haleluya. Nguvu ya madhabahu. Tumejifunza mambo mengi, nikiuliza kila mmoja ana lake ambalo amejifunza, lakini moja ya jambo lilinifurahisha mimi binafsi ni pale nilipoona ya kwamba alizungumza habari ya ile madhabahu ambayo Eliya alikuwa ameitengeneza. Wangapi wanakumbuka hii? Eliya, ile madhabahu ya Eliya, moto ulishuka. Unataka moto ushuke kwenye maisha yako? Pata zile kanuni zile alizokuwa nazo Eliya pale. Eliya alikuwa ni kuhani, alisimama kama kuhani, lakini Eliya alisimama na sadaka kwenye madhabahu. Lakini pia Eliya alimjua Mungu wa Israeli. Ukimjua vizuri Mungu wa Israeli, miujiza na baraka ni halali yako katika jina la Yesu. Shangwe na makofi makubwa kwa Bwana wa mabwana. Amen. Haleluya. Amen. Kwa hiyo leo tena ni siku nyingine ambapo tarajia kumwona Mungu akitenda mambo makubwa, lakini nieleze tena kitu kingine kilinifurahisha pale. Alizungumza jinsi ambavyo Eliya alisimama kama jeshi la mtu mmoja. Wangapi wanakumbuka? Kumbe mtu mmoja naye ni jeshi. Wale manabii wa Baali walikuwa 400, manabii wengine wale nao 450, jumla 850. Eliya alikuwa jeshi la mtu mmoja. Mpe Bwana shangwe za makofi. Unaweza ukasimama peke yako ukasambaratisha mapepo na mizimu yote ya ukoo wako, hata tangu babu na babu na babu, mtu mmoja. Inategemea tu imani yako imekaa vipi, na utawasaidia ndugu zako pia kwa imani hiyo. Haleluya! Kwa hiyo hayo tuliyaona, na penda nipitie katika somo la leo tutapitia mambo kadhaa kadhaa katika lile somo la nguvu ya madhabahu, na japo nitazungumzia hasa hasa mambo matatu ambayo nataka niyazungumzie: swala zima maombi, imani, sadaka. Hebu tuseme wote maombi, imani, sadaka. Ongeza